Taarifa nyingine ambayo pia nimepata nafasi ya kuiona hapa ni taarifa ambayo inasema George Job atia neno kutemwa Stars. Kwa maana kwamba kwenye gazeti hili la Habari Leo linasema kitasa beki wa klabu ya soka ya Young Africans Dickson Job amezungumza kuhusiana na yeye kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na amesema kwamba ni nafasi pia kwa wengine. Yeye kama hajaitwa wakati huu, pengine inaweza kuwa ni wasaa mwingine ambako atapata nafasi ya kuitwa na kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza zaidi mitaani. Tunaye pia Ahmed Ally wa Mchongo kwa mara nyingine tena hapa. Nataka kusikia na yeye mtazamo wake. Mchezaji kama Dickson Job kuachwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wewe umelipokeaje kama Mtanzania pia hapa?
Ya, kama mimi Mtanzania mzalendo, sijalipokea vizuri kwa sababu kila mtu anajua uwezo wa Dickson Job. Umeona bwana. Na ikionekana Dickson Job amebaki hajawekwa katika ile nanili, mama za asubuhi, tuko live. Umeona, kwa hiyo sasa ikionekana kwamba jamaa hajashirikishwa na uwezo wa Dickson Job inajulikana ana uwezo gani, ni uongo. Yaani wamemkosea. Yes, na sisi kama wana Simba tuna jicho letu nalo, tuna kwamba huyu Dickson Job ana uwezo. Kwa hiyo timu ya taifa lazima ichukue watu wa maana. Wakimwacha Dickson Job, yani ni mtu wa maana yule.
Wewe kama shabiki wa Simba Ahmed Ally wa Mchongo, imekuuma kuona Dickson Job akiachwa kwenye timu ya taifa?
Imeniuma vibaya mno. Vibaya mno. Dickson Job yule ni mchezaji ambaye yani wa kuzungumziwa Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye wanawalipwa kwa pesa nyingi.